Mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa amewataka vijana kuwa waaminifu, waadilifu sambamba na kutumia fursa ya ujana wao kujiendeleza kielimu ili kusaidia jamii inayowazunguka, pia kutengeneza kesho ya wengine. Malisa ameyasema hayo katika mkutano wa tatu wa Seneti ya Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania, akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera.
Mkuu wa mkoa ameniagiza kumwakilisha katika kikao hiki ambayo ni kongamano la viongozi wa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu, na ameniagiza mambo machache ya kushare na ninyi kama ujumbe wake kwenu. Na ningependa nianze kwa kupongeza uongozi wenu na ninyi wenyewe kwa kuwa nafahamu changamoto na fursa zilizopo za wanafunzi. Nimeishi maisha haya, kwa hiyo nayajua vizuri nikiwa mwanafunzi na nikiwa kiongozi wa wanafunzi, nikiwa Daruso Chuo Kikuu Mlimani. Na nafahamu moja ya malengo makuu ya TAHLISO ni kuandaa viongozi ambao wamechaguliwa na wanafunzi katika taasisi wanayotoka, lakini kuwafanya waweze kuwatumikia bora na vizuri wanafunzi wenzao, likiwa ni lengo kuu la kwanza. Na lengo la pili ikiwa ni kuwaunganisha vijana ambao ni wanafunzi wanaotoka taasisi hizo, na katika umoja huu muweze kujadili fursa na changamoto zilizopo katika maeneo yenu. Uongo kweli? Na naamini sisi wakati wetu hatukuwa na uongozi wa namna hii, hatukuwa na chombo hichi. Nadhani kimekuja miaka baada kidogo, lakini kimekuwa ni chombo muhimu na kiunganishi cha wanafunzi, hasa viongozi, katika kutetea maslahi na hoja ambazo nadhani ninyi kama wanafunzi pamoja na serikali kuu mnakuwa nyinyi ndio viungo vya katikati. Sasa wanafunzi wanatumia ninyi, ninyi mnawasilisha serikalini, serikali wanaleta kwenu, ninyi mnawasilisha kwa wenzenu. Ni jukumu zito, na yule anayetambua vizuri jukumu lake, aliyeandaliwa vizuri kutumikia nafasi hiyo, basi lazima utakuta chuoni kwake hakuna migogoro, vioni watu wanasoma vizuri, mnatumia muda mwingi kusoma badala ya kujadili, badala ya kugoma. Na tumeshuhudia miaka ya karibuni changamoto hiyo imepungua sana. Hii inamaanisha lengo lenu la kuwa kiungo limefanikiwa sana. Jambo la tatu ni kutafuta fursa zilizopo za vijana wenzenu na kuzianika wazi ili waweze kuziaccess. Maana ukiwa uongozi haumtoi fursa au hamzitafuti fursa, basi mtakuwa mtumii vizuri ujana wenu au nafasi mlizonazo. Lakini moja ya majukumu yenu ni kuwatafutia vijana wenzenu fursa. Lakini wakati huo huo na fursa ambazo zimetolewa na serikali ni kazi yenu kuzisemea. Uongo kweli? Mheshimiwa Rais ametengeneza fursa nyingi sana za vijana katika awamu hii ya sita. Fursa mojawapo ikiwa ni ajira kupitia sekta ya kilimo. Sekta mbalimbali zimefungua fursa, lakini Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa BBT, Build a Better Tomorrow, nadhani ni fursa kubwa kwenu na kwa vijana wa nchi nzima kutumia programu hii katika kujikwamua kiuchumi. Fursa hii inamaanisha mmetengewa maeneo yatakayowekewa miundombinu yote ambayo sasa tunakwenda kuona kilimo kama fursa kubwa ya kiuchumi na kuondoa tatizo kuu la ajira kwa vijana wetu. Kwa namna hiyo niwaombe katika kutafuta fursa za vijana na kuzitumia, fursa hii msiiache. Ni fursa adimu, ni fursa ya kwanza na kubwa Tanzania. Kwa hiyo wekeni mikakati, tembeleeni zile block farms ambazo zimetangazwa. Ziko fursa za mafunzo na bechi ya kwanza ya vijana kupata mafunzo kwa ajili ya kilimo. Tumieni fursa hii, hasa wale walioko mwaka wa mwisho. Tengenezeni vikundi mbalimbali, muone kilimo kama fursa kubwa ambayo italikomboa si tu Tanzania, hata bara la Afrika katika upatikanaji wa chakula. Tumeelewana viongozi wenzangu? Msiache fursa hiyo, itumieni vizuri. Nitumie fursa hii pia kwa maana nimeona moja ya kuwa kiongozi mzuri ni lazima uwe exposed. Lazima uwe na exposure.
Na exposure huwezi kukaa ndani ya ofisi yako ikaja yenyewe. Exposure lazima uitafute. Na niwashukuru viongozi wenzenu, ikiwa ni mikakati yenu kwamba mmeona lazima mjipanue elimu, lazima mjipanue uelewa, ili wale mnaowaongoza muweze kuwapa taarifa sahihi. Niwashukuru pia taasisi za umma na za binafsi mlizoziona hapa, mlizozialika na ambazo pia zimeweza kushiriki katika elimu watakayoitoa. Humo ndio mnapata maarifa, na maarifa yale mnayatumia kwa ninyi wenyewe na pamoja na wanafunzi wenzenu. Unaporudi ukiitisha bunge au mkutano wowote ambao unawajumlisha wanafunzi wenzako au viongozi wenzako, nawe tumia fursa hiyo kutoa elimu hii kwao, ambapo maarifa hayo nao watayatumia na watawasaidia katika kuongoza na katika kutatua changamoto zile ambazo zinawakabili. Maana ukiwa kiongozi, kama hutatui changamoto za watu wako, then bado hujatimiza lengo la nafasi yako.
Upande wake, makamu wa rais TAHLISO Rabia Hassan Buruhani amesema mkutano umefanyika kwa mafanikio makubwa zaidi, akibainisha dhima ya mkutano.
Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2022-2023 taasisi yetu imeweza kupata mafanikio yafuatayo: kutatua changamoto za wanafunzi katika suala zima la mikopo kwa kuhakikisha kila mwanafunzi anapata stahiki zake kama alivyopangiwa, kuanzisha utaratibu wa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kesho tutatekeleza zoezi hilo kwa jiji, kwa wilaya ya Mbeya.
Fred Romanus Sanga ni katibu mkuu mtendaji Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi ya Elimu ya Juu Tanzania, anaeleza lengo la mkutano huo uliojumuisha viongozi wa elimu ya juu na kati nchini.
Naitwa Fred Romanus Sanga, ni katibu mkuu mtendaji wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi ya Elimu ya Juu TAHLISO. Tumekuwa na kawaida ya kukutana kama serikali za wanafunzi, viongozi wake, kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusu wanafunzi. Kawaida ili kupata mbalimbali kutoka taasisi ambazo kwa tunazialika, basi inakuwa ni njema sana kwa ajili sisi vijana kuona kupata changamoto mbalimbali na kuzitatua na kuona namna nzuri ya kuweza kuzipeleka ili serikali iweze kuzifanyia kazi, lakini kupokea mawazo mbalimbali ya vijana hasa wanavyuo kama sisi, ambayo namna ya serikali iendeshaje katika maisha ya vijana. So tunapokuwa na vikao vya mfululizo namna hii, na vikao vyetu vinakuwa mfululizo kwa namna moja au nyingine, lakini lengo kuu ni kuona mabadiliko ya hali ya uchumi wa nchi, lakini mambo ya serikali yanavyoendeshwa kama sisi wanafunzi na sisi ambao ni viongozi wa kesho. Kwa hiyo awamu hii na tumekuwa na kawaida wa kualika watu wa bodi ya mikopo, bima ya afya, lakini tumekuwa na kawaida wa kuwaita watu wa mabenki, ni kwa sababu wao wenyewe moja kwa moja tunafanya nao kazi, kwa maana mabenki yanapokea hela ya wanafunzi na unapata ambayo inaitwa boom. Lakini tumekuwa na watu wa bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo ni kwa sababu wao tunafanya nao moja kwa moja kazi. Lakini tumekuwa na watu wa bima afya NHIF kwa sababu wao pia wanatuhudumia kama wanafunzi. Sasa this time tumeona kwamba tuende mbele kidogo, tumewalika taasisi zingine, tumealika watu wa madawa kulevya, tumealika watu wa TAKUKURU, tumealika watu wa Wizara ya Afya, na bahati nzuri wamewakilisha vizuri sana kupitia kwa Katibu Mkuu Profesa Abel Makubi. Kwa hiyo lengo ni kuona ni kwa nini tumealika hawa watu. Tumealika kwanza Wizara ya Afya waje watoe elimu kwa mswada pendekezi ambao unaenda kupelekwa bungeni wa bima ya afya kwa watu wote, ili angalau kundi hili maalum la vijana sisi ambao tunasoma vyuo vikuu, tukishapata elimu hii, tukirudi baada ya wiki mbili tatu hapa utapata likizo ya wiki mbili, kila mtu ataenda majumbani kwao. Tutaenda kutoa elimu hii kwa ndugu zetu, kwa familia zetu, kwa jamii zetu, hata kwa wazazi wetu, ili kuirahisishia wizara angalau namna ya kutoaji wa elimu, kwa sababu hata wao wenyewe wizara itakiwa kutoa elimu kupitia vyombo vya habari, mtandao wa kijamii, lakini sisi physically ambao tutakutana na wazazi wetu na ndugu zetu na majirani zetu, itakuwa ni rahisi sana kwa ajili ya kutransparent hii taarifa.
Kwa majina naitwa Michael Musa Olomi, ni kamishna wa midahalo na makongamano, Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu nchini Tanzania TAHLISO. Leo tarehe 4 ya mwezi wa pili 2023 tumekuwa na mkutano mkuu wa Senate wa kikatiba ambao unaunganisha marais, maspika na viongozi wengine wa serikali za wanafunzi, tukiwa na madhumuni makubwa kujadili changamoto za wanafunzi vyuoni. Lakini mbali na hivyo tulikuwa na wadau mbalimbali watoa mada Mada ambazo zinatuhusu sisi kama viongozi wa serikali za wanafunzi, lakini mada ambazo pia zinatuhusu sisi kama vijana wa taifa hili. Zilikuwa mada za madawa ya kulevya, mada za kupambana na kuzuia masuala ya rushwa, mada za kiafya. Vyote hivyo vinatujumuisha na vinatuhusisha kama vijana. Kwa sisi kama wanufaika katika mkutano huu, kimsingi tumefarijika, tumepata mafundisho mengi ambayo sisi kama wawakilishi wa wanafunzi basi tunatumia mafundisho haya kuweza kuelimisha wanafunzi wenzetu na kuwa part and parcel ya mafunzo ambayo tumepata siku ya leo kwa ajili ya kuweza kulikomboa taifa katika kupambana na rushwa, katika kupambana na masuala mazima ya dawa ya kulevya, lakini pia na uelewa mzima wa masuala ya afya, bima kwa wote, na tumetueleza vizuri. Tumeona faida, tumeona manufaa ya kuwa au kumiliki swala zima la nini la bima. Na utaratibu ambao umetangaza katika bima kwa wote ni utaratibu mzuri ambao ni utaratibu ambao ni affordable kwa kila mmoja na kwa kila mwanafunzi, kwa kila kijana katika taifa hili. Kwa hiyo kwa yote nipende kushukuru kwa sababu sekta hizi zote ziko chini ya serikali ambayo serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Basi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa na wasaidizi wazuri ambao wametosha njia nzuri ya kuweza kupambana na masuala haya katika kada nzima ya ujana. Kwa hiyo tunashukuru sana na pia tunashukuruni kwa kuweza kushiriki na sisi siku ya leo. Karibuni sana, TAHLISO ni salama sana na kila mtu anakaribishwa TAHLISO kuja kutoa mada ya aina yoyote. Asanteni sana.
Mkutano huu wa mwaka umejumuisha marais, makamu wa rais, mawaziri, maspika kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya juu na kati nchini ili kupanga mikakati ya maendeleo kwa wasomi. Kutoka hapa jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.